Ndiyo, Watanzania wenzangu, mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Joseph Yona Wachalinze. Nilitaka nizungumzie huyu mzee Warioba, Jaji Joseph Sinde Warioba. Yeye muda wote anajidai ni mtu wa demokrasia. Demokrasia, demokrasia gani? Yaani wewe Warioba, mzee Warioba, una demokrasia gani wakati mwaka 1995 unagombea ubunge na mzee Wasira pale Bunda? Mzee Wasira alikushinda kwa kura nyingi sana. Ungekuwa mwanademokrasia ungemwacha Wasira akaendelea kama mbunge, lakini kwa sababu sio mwanademokrasia ukampeleka mahakamani na ukamfutia ubunge wake, mkaendesha kesi. Kwa hiyo leo unapodanganya vijana wa Gen Z hawajui maskini historia. Vijana wa Gen Z wanatakiwa wajue kwamba Wasira aliondolewa ubunge wake halali aliyoshinda Bunda na mzee Wasira, mzee Warioba. Mzee Warioba, acha kupotosha vijana wetu, acha kudanganya vijana wetu kwamba wewe ni mzee wa demokrasia, kumbe ni mjanja mjanja. Lakini vijana wengi wanatakiwa wajue kwamba watu walipanga mawe, yaani mtu anaamka asubuhi anakuja kupanga mawe kwa ajili ya kusubiri sukari jioni, kwa ajili ya kusubiri kilo 2 za unga jioni, anapanga jiwe ili limlindie foleni. Chini ya uongozi wako wewe mzee Warioba, mwaka 76 wewe umeanza kuwa kiongozi, umekuwa mwanasheria mkuu wa serikali, 83 ukawa mwanasheria mkuu wa serikali, na baadaye ukawa waziri wa sheria at the same times, baadaye ukawa waziri mkuu. Kwa hiyo watu walikuwa wanavaa, wewe unakumbuka kabla mzee Mwinyi kuleta ruksa ile, watu walikuwa wanavaa nguo za mabarongo, kesi za uhujumu uchumi, watu walipata shida, watu walipata shida sana. Sasa leo tunangaja ni mwanademokrasia, mwanademokrasia wa wapi? Tuambie Watanzania ukweli, tuache kujionyesha kwamba sisi unajua kuna watu wanakutengeneza, kuna watu wanakutengeneza, kuna watu wanakutengeneza. Wanaanza kutengeneza kwenye rasimu, rasimu mbovu kabisa ile. Yaani unajua Watanzania wengi hawajui. Siku moja nitakuja kuchukua rasimu yako na baadhi ya katiba, alafu tutaona ni namna gani ulileta rasimu ya vita, yani ulileta katiba ya vita. Ulitaka kutengenezea Watanzania katiba ya vita, yani katiba ambayo inazungumzia politics, politics, politics. Hakuna katiba, yani katiba ambayo haina sehemu yoyote iliyozungumzia maendeleo ya Watanzania. That's very bad. Acha hizo, nataka kutuingiza chaka. Na bahati nzuri kipindi hicho rais nafikiri alikuwa awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete, hivyo hivyo. Lakini tulikuwa tunaingizwa chaka, chaka la ajabu, chaka la Goma na Bukavu, chaka la Sudani, chaka la Somalia, chaka la hovyo kabisa. Leo watu wanataka kukutengeneza, kukupamba, Warioba, Warioba, Hamna. Watanzania mwisho wa siku tuendelea kusema hakuna kuheshimiana kwa mtu asiye na heshima. Yaani mtu asiye na heshima kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi simheshimu. Mtu ambaye ana heshima kwa nchi yetu, mimi simheshimu. Mtu ambaye anataka kujifanya yeye ndiye, yeye ndiye, mimi simheshimu hata kidogo. Naheshimu mtu ambaye anaamini misingi ya kidemokrasia na kwamba nchi ina rais ambaye rais huyo amepewa mamlaka na wananchi, wananchi wamempa mamlaka kuwaongoza na dunia nzima inamwangalia na ndio kioo cha Tanzania. Nashukuru sana, simu ni nyingi, simu ni nyingi, simu ni nyingi, lakini nimepokea simu ya Shehe Bashiru pale Arusha, amezungumza mambo mengi sana, lakini shehe akaniambia, Yona, ukiona mtu ametendewa utu, ukiona mtu amefanyiwa wema na mtu, alafu huyo mtu akarudisha mabaya kwa huyo mtu aliyemtendea wema, huyo sio mtu na hafai kuwa kiongozi, ana laana. Na akaniambia unaweza ukafikiri kwamba yale mambo yanayomtokea huyo mtu kwamba ni utaratibu au ni mtaratibu wa hovyo, lakini ukweli ni kwamba huo utaratibu huo ni Mwenyezi Mungu ndiye ameupanga. Akaniambia, ujue Yona, unakumbuka Dr. Samia akiwa makamu wa rais, Lissu alivyopigwa risasi zake za hovyo pale Dodoma Area D, alienda kumuona, alipanda ndege akaenda kumuona Nairobi. Hakuhangaika kujua nyuma kuna nini au atapata athari gani, alienda kumuona kwa utu. Lakini anasema wakati Dr. Samia anachukua madaraka haya ya awamu ya sita, Aliondoka kwenda nje ya Ubelgiji, alifunga safari akaenda Ubelgiji, akatumia kaposho kake ambako anakapata, akaenda akamkabidhi Lissu, akakabidhi wote waliokuwa wametoroka nchi, akawapa, akawaambia njooni nyumbani tufanye siasa za kistaarabu, na akaruhusu mikutano ya hadhara, akaruhusu wafanye siasa. Sasa anasema huyu mtu na wema wake wote leo anamtendea mabaya, hujua watu wanalaana. Manake akaniambia Lissu mema yote aliyotendewa na Dr. Samia pale hospitali ya Nairobi, Lissu yale mema yote aliyotendewa na Dr. Samia Ubelgiji, na akapewa pesa aliyokuwa nayo na akarudi nchini kufanya siasa, na yule mrakichuri yule mema aliyotendewa na Dr. Samia, hayo yote unayoona wanaongea mpaka wanapauka wanapayuka, ni kwa sababu ya laana. Kwa hiyo mimi nilimuelewa Shehe. Shehe aliongea vitu vizuri sana vya kidini, akaniambia kwenye dini Tundu Antiphas Lissu ana laana, kwenye dini John Heche ana laana, kwenye dini Mnyika ana laana zaidi, kwenye dini baadhi ya viongozi wa Chadema, naibu katibu mkuu, wote wana laana, kwa sababu mtu aliyewatendea mema leo tena. Akaniambia akasema Dr. Samia aliamua kuweka hata rehani chama chake cha Mapinduzi, kwa sababu baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawakuruhusu yale, lakini Dr. Samia akasema hapana, hawa nao ni Watanzania wenzetu, lazima tufanye siasa, tufanye siasa za kistaarabu, tuzungumzie maendeleo ya Watanzania. Watanzania wanahitaji maendeleo, Watanzania hawahitaji makelele, na hakuna hata mtu yeyote anaweza kuleta maendeleo eti tonight, yani overnight tu mtu akuletee maendeleo. Never. Maana yake vijana wa Gen Z, ili nataka niliongelee kuhusu Gen Z wanatakiwa wajue kwamba Kenya tunalingana nao uchumi, Uganda tunalingana nao uchumi, tunalingana lingana tu. Rwanda fanya tunalingana lingana, tuzidiani sana Rwanda, Burundi, Malawi, hizi nchi zote zinazotuzunguka tuko walau tunawazidi, wanatuzidi kwenye hiki, tunaenda sawa. Sasa eti hivi jamaa vipanua vidole baada ya kupanua akili, eti vinajidai vyenyewe vinaweza kuleta maendeleo yapi? Malawi hapo wamedanganywa, wametapeliwa Malawi hapo. Hapo Malawi hapo. Wako wapi? Wamerudisha chama tawala kilichokuwa madarakani. Hawa watu wanaongea mpaka unaona koo, wanatafuta kansa ya koo hawa. Hawa hawezi kuleta maendeleo hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninachosema, wema aliyotenda Dr. Samia kwa hiki chama cha Chadema na viongozi wake, basi kwa sababu wameshindwa kurudisha wema ule ule, viongozi wa Chadema wanalaana wote. Asanteni sana kwa kunisikiza.